Kristo. Nataka nikuombee hapa ulipo, wewe ambaye umekuwa katika njia mbili, una sita sita, uelewe kinachoendelea sasa duniani, sababu mafundisho haya yanaleta utata na kuchanganya. Nataka nikuhakikishie kwamba una uwezo kuyaishi maisha matakatifu na uishi na mume wako peke yako, uishi na mke wako peke yako katika jina la Yesu. Acha kunywa pombe ukiwa kanisani. Acha kunywa pombe ukiwa kanisani kwa jina la Yesu. Katika hiyo roho akuondoe. Bwana akufungue kwenye hiyo roho, na ikemea hiyo roho ya kunywa pombe ndani yako, ikuache sasa kwa jina la Yesu. Na kemea roho ya tamaa ya kutamani wake wengi tangu sasa kwa jina la Yesu. Na Bwana akupe roho ya kuishi na huyo mke wako peke yake, umtengeneze, umtunze, umweke kwenye viwango, maana yeye anakufaa. Kwa sababu sikiliza, nataka nikusomee kitu kingine. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 2. Kuna kitu ambacho Profesa Paulo anatuambia hapa kwamba kwa sababu za kuzingatia ndoa, hata anajaribu kuziweka sifa za watumishi wa Mungu ziangaliwe kulingana na ndoa ya mtu ilivyo pia. Mstari wa pili anasema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Mume wa mke mmoja, yaani watumishi wanaohudumu madhabahuni. Ukitaka kujiongezea neno hilo unaweza kuangalia pia mstari wa 12, anasema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao vizuri. Mke mmoja. Anaposema mtu kuhusu kuoa wake wengi sio dhambi, kuna vitu anavyoviondoa. Anataka kuondosha uwezekano wa kuwa na makuhani, kwamba hata watumishi wa madhabahu hawatakuwepo tena. Ni kanisa linatafutwa hapa, watu wa Mungu. Ni kanisa linatafutwa ili liwe la kipagani, liwe ni kanisa lililojaa uharibifu. Ndoa ya mke mmoja inaakisi habari za kanisa na Kristo, nimekuambia mara nyingi, ambalo ni kanisa moja la watakatifu na ni bibi harusi. Waefeso mlango wa 5 22 29. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kristo. Sasa unaona mifano inaenda mke na mume na Kristo na kanisa zinaenda pamoja vitu hivyo. Maana ndoa lazima iwe takatifu, isiyoingiliwa na wanawake wengi kwa mume mmoja, inahesabika kikanisa kama unajisi na uchafu. Kwa hiyo mume anapaswa kumpenda mkewe na sio kuwapenda wake. Ni mke ni mmoja, kwa sababu naye Kristo amempenda bibi harusi mmoja akajitoa kwa ajili yake, na sio wengi. Ndoa ya wake wengi inaakisi njia pana iendayo upotevuni, jehanamu, makristo ya uongo na wenye kushiriki mabatizo ya mashetani. Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 na mstari wa 2 anasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Hajasema kila mwanamume na awe na wake zake, au hajasema na wanawake wawe na mume wao. Amesema kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Bado inazungumza kwenye umoja. Haya makelele ya mifano ya wake wengi yanataka kufanya nini?